Wabunge wetu wanafanya kazi kubwa sana, na ndio maana leo hii tumejionea miradi mikubwa ambayo kama wao waheshimiwa wabunge wanaendelea kuisimamia ndani ya Bunge la Jamhuri, kwa sababu wao ndio wanaopitisha bajeti kule. Laiti wabunge wetu hawa wawili wangelisema, wangekuwa hawana imani na wananchi, lakini pia hawahitaji kuwaletea maendeleo wananchi, basi leo hii bajeti zile tusingeziona, hata hizi barabara tunazopita zingekuwa hazipo, kwa sababu wangekuwa wanazuia kifungu cha bajeti ya wilaya hii, lakini wameona ipo haja ya kusimamia, na ndio maana miradi imeendelea kutekelezwa. Niombe sana ndugu wananchi, nendeni mkalipe imani la waheshimiwa wabunge wetu. Wamefanya kazi nzuri na ni kazi ambayo imeonekana, na mimi nataka niwaambie, hatuwapendelei kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja. Mwenge wa Uhuru mwaka 1992 ulitangia tuanzishe mfumo wa vyama vingi, umekuwa ukisimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana hauna itikadi ya kisiasa, kidini wala kikabila. Ndio maana wabunge wetu tunao, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tunaye, na viongozi wengine wa vyama vya kisiasa tunao. Ndio maana tunatimiza nao Mwenge huu wa Uhuru. Kwa hiyo niwaombe sana, na huu Mwenge wa Uhuru kwa heshima Mheshimiwa Rais, yoyote ambaye anaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, basi hautosita kumsemea mahala popote na wakati wowote na muda wowote. Wapigeni makofi mengi sana waheshimiwa wabunge wetu. Baada ya kuyasema, na kwa kweli nimefarajika kuona jinsi gani wananchi umeitikia wito na kupa heshima mwenge wetu wa uhuru. Lakini mwisho kabisa kabisa, niwaombe sana ndugu wananchi, huu ni mwaka wetu wa uchaguzi. Oktoba 2025 tunaenda kuchagua viongozi kwa tarehe itakayopangwa na Tume yetu Huru ya Taifa ya INEC. Twende tukapige kura, twende tukalipe imani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, twende tukalipe imani kwa waheshimiwa wabunge wetu, twende tukalipe imani kwa waheshimiwa madiwani wetu, kwa sababu wamekuwa wanafanya kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio aloruhusu kupeleka pesa TARURA, lakini na kutupa uhuru sisi wabunge kuamua pesa zile tunazitumia kwa namna gani, tunatekeleza barabara ya kiwango gani na kwa namna gani. Mimi kama mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini, pesa za TARURA nilisema kwa asilimia kubwa tuondoe vumbi mjini, tupige lami, lakini pia tusiache na barabara zile zisizopitika kule vijiji vyetu. Tunaamini kwenye vijiji vyote barabara zinapitika, na hapa mjini nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnashuhudia lami ipo ya kutosha. Na hii yote ni kwa sababu ya upendo mkubwa na malezi bora ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nyinyi wana Tunduru ni mashahidi, tukitoka kwenye lami katika maeneo yote mama ameupiga mwingi sana. Japo wako wa marafiki zetu wale, tukisema mama anaupiga mwingi hawapendi kusikia kauli hii, lakini sisi hatutaacha kusema kwa sababu tunajionea kwa macho yetu na tunanufaika pia vile vile. Katika sekta zote mama amefanya vizuri sana. Ukienda sekta ya afya amefanya vizuri, ukienda sekta ya elimu amefanya vizuri, miundombinu tunajionea hapa, lakini maji ameweza kumtua mama ndoo kichwani. Mtaona zaidi ya bilioni 12.7 zimetumika kujenga miradi ya maji Tunduru mjini na Tunduru vijijini. Lakini kwenye upande wa elimu zaidi ya bilioni 12.7 zimetumika kwa ajili ya miundombinu ya elimu. Lakini tukienda kwenye kilimo zaidi ya bilioni 31 zimetumika kwa ajili ya kuendeleza kilimo chetu. Nyinyi ni mashahidi, tumepokea salfa bure na hata leo hii tunaendelea kupokea salfa bure. Tumepata mbolea kwa bei ya ruzuku, lakini pia tumepata na viuatilifu bure. Lakini pia bilioni 6.47 zinakwenda kutekeleza mradi wa umwagiliaji, skimu ya umwagiliaji pale kata ya Masoja katika kijiji cha Nambalapi. Tunakwenda kuondokana na kilimo cha msimu hadi msimu. Hivi sasa tutakuwa tunalima muda wote, ni mpunga tu kwa kwenda mbele. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa ushirikiano wake, nimshukuru pia mkurugenzi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa